Ya Labor Day celebration itafanyika hapa.
Na huenda Wakenya wakapata fursa ya kumiliki misitu kufuatia juhudi zinazoendelea za kamati ya bunge kuhusu misitu kubuni mswada wa kudhibiti umiliki na vilevile usimamizi wa misitu. Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Baringo ya Kusini Charles Kamuren ilishirikiana na wakazi wa Kisumu ambao walionyesha kuunga mkono mswada huo wakisema kuwa utaimarisha uhifadhi wa mazingira. Mswada huo pia unalenga kuiweka Kenya kama nchi inayoongoza kwenye ulinzi wa mazingira kote barani Afrika. Zaidi ya hayo, mpango huo unaunga mkono lengo la serikali la kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2030.
People will get an opportunity of now making or rather owning forestry and planting trees in their private land. So we shall have soon people owning forest with this new bill. We shall have also a forestry academy that is very necessary, that people will be trained on matters forestry specifically. We shall have also regulation that we can manage any conflict that will come in. You remember there is a lot of conflicts in the management of the forestry with the communities. So all these bills will come and settle all those, amongst many other things. You know, Kenya, we want to lead. We want to lead Africa. And we can't lead Africa in matters conservation when we don't come up with the bills that is sounding to the new dynamics of climate change. So this is how it is. And I want to thank the people of Kisumu because they came in number and they have contributed very well. And we are seeing now a very positive future.
Na wadau katika sekta ya afya wameyataka mataifa barani Afrika kuungana na